Na Wizara ya Fedha kukosa kulipa kampuni hizo angalau shilingi bilioni 9 ambazo ni malimbikizi ya kuanzia mwaka jana. Rais William Ruto aliapa katika mwaka 2022 kwamba utawala wake hautatoa ruzuku kwa bei ya mafuta kutokana haswa na masharti ya kupata mikopo ya mabilioni ya pesa kutoka kwa taasisi hiyo ya IMF. Mnamo Oktoba tarehe 15 mwaka jana, lita moja petroli na dizeli ilikuwa ikiuzwa kwa shilingi 217 na senti 36 na 205 na senti 47 mtawaliwa jijini Nairobi, huku ruzuku hiyo ikizuia bei kupanda hadi 220 na senti 43 na shilingi 217 na senti 11. Lakini IMF haikupokea vyema ujumbe wa kutolewa kwa ruzuku, ikizingatiwa kwamba kuondolewa kwake kulikuwa mojawapo ya masharti mapya yaliyowekwa na wafadhili hao kama sehemu ya mpango wa msaada wa bajeti wa miezi 38 kwa Kenya. Sasa mchakato mrefu wa kuunda jopo kazi na uchapishaji wa uamuzi wake rasimu ya bei ya mafuta ili kuhakikisha maamuzi yanawiana na fedha zilizopo ulisababisha kuchelewa kwa utekelezaji wa kigezo cha kibunifu, IMF imesema. Na hii inaakisi hitaji la mashauriano ya ndani kuhusu jinsi ya kufadhili maamuzi ya hivi majuzi ya bei ya ndani mnamo Oktoba tarehe 15 na Novemba tarehe 15. Kuondolewa kwa ruzuku hiyo mnamo Mei mwaka jana kulifanya bei ya mafuta kufika viwango vya juu vya shilingi 182 na senti 70 na shilingi 168 na senti 40 kwa lita ya petroli na dizeli mtawalia. Kisha bei ikapanda hadi shilingi 200 baadaye mwaka huo kutokana na mseto wa kuondolewa kwa ruzuku ya kuongezeka kwa ushuru wa VAT kwa bidhaa za petroli hadi asilimia 16 na kulazimisha utawala wa Daktari Ruto kurejesha ruzuku hiyo. Sasa mpendwa msikilizaji, IMF yakasirishwa na serikali kurejesha ruzuku ya petroli. Na sasa Wizara ya Elimu imeanzisha kuwasaka zaidi ya wanafunzi 48,000 ambao walipata alama E katika mtihani wa kidato cha nne KCSE ili wajiunge na vyuo vya kiufundi na taasisi nyinginezo za masomo. Katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang jana alisema kuwa wanafunzi wote ambao walimaliza kidato cha nne na kuanguka mtihani lazima wajiunge na vyuo vya kiufundi ambapo watasomea kozi mbalimbali za kazi za mikono. Kwenye mahojiano jijini Mombasa, Daktari Kipsang aliyekutana na wadau wa sekta za elimu na usalama alisema kuwa serikali iko makinifu kuhakikisha kuwa wote waliofanya KCSE wanajiunga na taasisi mbalimbali za masomo. Kipsang alikuwa ameandaa mkutano huo kufahamu kiini cha ukanda wa Pwani kupata E nyingi katika mtihani wa mwaka jana. Jinsi mnavyofahamu, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alijitokeza na kusema hadharani kuwa tunastahili kuwafuatilia waliopata E. Walikuwa 48,000 ambao ni asilimia 5 ya waliofanya KCSE. Aliongeza kuwa wameanzisha ushirikiano na maafisa wa usalama ili waliopata E nao wahakikishe wanaendelea na masomo yao badala ya kupuuzwa kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa ni afueni kwa wote waliopata alama E. Nyote mmehimizwa mwende katika vyuo vya kiufundi TVET kuendelea na masomo. Na washukiwa mauaji ya mwanariadha kupimwa akili, mahakama moja mjini LD imewaagiza washukiwa wawili wa mauaji ya mwanariadha wa Uganda mwenye asili ya Kenya wapimwe akili kabla ya kufunguliwa mashtaka ya mauaji. Na Azimio yasitisha mkutano wake wa kufa kupona. Hata hivyo, baadhi ya vyama tanzu vyadai ODM ina mapuuza dhidi ya vyama shirika katika muungano huo. Na kulingana na taarifa hii ni kuwa muungano wa Azimio la Umoja Kenya sasa umeahirisha mkutano wake ambao ulitarajiwa Kuandaliwa leo Januari tarehe 25 kuamua hatima yake. Hatua hiyo inajiri wakati ambapo inadaiwa viongozi wake wametofautiana kisiasa kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Azimio ilipanga kuandaa mkutano wake hii leo kutathmini masuala yanayohusiana na uaminifu wa wanachama wake, kutatua mzozo kati ya vyama tanzu na pia tofauti ambazo zimezuka kutokana na ripoti ya kamati ya Bomas. Swala tata hasa linahusu ni nani anayestahili kupeperusha bendera ya Azimio katika kura ya mwaka 2027 ambayo imeibua tumbo joto ndani ya muungano huo. Iliratibiwa kujadiliwa hii leo, lakini muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeahirisha mkutano wake ambao ulitarajiwa kuandaliwa hii leo. Na sasa kanisa lataka usawa kuhusu bima ya SHIF. Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK katika kaunti ya Machakos limeitaka serikali ihakikishe mpango mpya wa bima ya afya kwa jamii SHIF unawahudumia Wakenya wote bila ubaguzi. Mwenyekiti wa NCCK tawi la Machakos, Daktari Edward Nzinga amesema bima ya kitaifa ya afya NHIF ilikuwa na mapendeleo kwa kuegemea zaidi watumishi wa umma. Alisema haya akihutubia vyombo vya habari katika seminari ya Papa Paul iliyoko Katoloni, Machakos. Bwana Nzinga alisema Wizara ya Afya inapaswa kudadisi masuala yaliyoathiri NHIF na kuhakikisha hayarejelewi katika mpango mpya. Hivyo basi sasa Baraza la Kitaifa la Makanisa linataka usawa kuhusu bima ya afya ya SHIF. Na kabla niangazie habari za kaunti mbalimbali, ningependa tu nikusomee makala yaitwayo Tusije Tukasahau. Tusije tukasahau kuwa mapema wiki hii katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala alisema kuwa Rais William Ruto atashinda kwa urahisi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kwa sababu kufikia sasa ametekeleza ahadi alizotoa kwa Wakenya. Kufikia sasa Rais Ruto ametimiza yale yote aliyoahidi kutenda ndani ya mwaka mmoja baada ya kuingia ofisini na yuko njiani kutekeleza ahadi nyingine zinazohitaji muda mrefu. Bwana Malala alisema hayo Jumatatu kwenye mahojiano katika kituo kimoja cha redio humu nchini. Lakini Bwana Malala asije akasahau kuwa mambo kadhaa ambayo rais aliahidi kutekeleza ndani ya siku 100 na mwaka mmoja hayajatekelezwa. Mojawapo ya ahadi isiyohitaji pesa zozote kutekelezwa ni ile ya kuzingatia usawa wa kijinsia katika uteuzi wa baraza la mawaziri. Lakini licha ya kuahidi wakati wa kongamano la wanawake wa Kenya Kwanza mnamo Juni tarehe 18 mwaka 2022 katika uwanja wa Nyayo kwamba asilimia 50 ya baraza lake la mawaziri wangekuwa wanawake, alifeli kufanya hivyo. Hivyo basi tusije tukasahau. Na ukurasa wa 4, bunge na seneti sasa kumenyana kuhusu mswada. Maseneta wanatazamiwa kukabiliana vikali na wabunge katika bunge la kitaifa kuhusu mipango ya kudhibiti jinsi serikali za kaunti zinavyoamua ada za ushuru, kodi na malipo mbalimbali. Haya yanajiri baada ya kamati ya seneti kuhusu fedha na bajeti kutupilia mbali mswada unaodhaniwa kuweka vipimo vya kudhibiti jinsi kaunti zinavyotoza ushuru, kodi na ada nyinginezo. Seneta wa Mandera ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo, Ali Roba, amesema mswada huo unaohusu mchakato wa serikali za kaunti wa kukusanya mapato Utahujumu mamlaka ya serikali za kaunti kuhusu masuala ya ukusanyaji wa mapato. Mswada huo uliowasilishwa kwa niaba ya bunge la kitaifa na mbunge wa Kikuyu ambaye ndiye kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah unalenga kutoa mwongozo utakaotumika na serikali za kaunti kutekeleza mamlaka yake ya kutoza, kubadilisha au kufutilia mbali ushuru, kodi au ada nyinginezo. Aidha, unapendekeza kumuongezea mamlaka waziri wa fedha kudhibiti mchakato unaotumiwa na serikali za kaunti kutoza ushuru, kodi, ada anuai kupitia uangalizi wa sera na kubuni taratibu za kutekeleza sheria hiyo mara tu itakapoidhinishwa. Na ndani kabisa, mpenzi msikilizaji, katika ukurasa huu, agizo kwa machifu wasake wanafunzi. Sasa serikali ya kitaifa imeamuru wasimamizi wa eneo la mkoa wa Kaskazini Mashariki kuhakikisha wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE wanajiunga na shule wiki ijayo kufanikisha mpango wanafunzi wote kujiunga na shule wiki 2 baada ya shule kufunguliwa. Akizungumza wakati wa mkutano na machifu kutoka kaunti ya Garissa, mratibu wa eneo la Kaskazini Mashariki John Otieno alisema eneo hilo limeandikisha asilimia 40 ambapo idadi kubwa zaidi ya wanafunzi bado hawajajiunga na shule. Kila chifu na msaidizi wake watakuwa wakitoa idadi ya kila siku ya wanafunzi ambao wamepelekwa shuleni, aliamuru Bwana Otieno. Amesema hiyo ndiyo njia pekee ya kutimiza agizo la serikali. Sasa kama chifu utawajibika kwa kila mwanafunzi katika eneo lako kwa sababu unajua alipo. Serikali imetoa ufadhili wa elimu na kila mtoto lazima awe shuleni. Ni asilimia 83 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani wa cheti cha elimu ya msingi nchini KCPE wamejiunga na shule za upili nchini. Sasa machifu hao sasa watasaka angalau wanafunzi 4,467 ambao bado hawajajiunga na shule za upili Garissa, Wajir na Mandera. Kabla tuangazie habari za kimataifa, ningependa tu nikueleze tahariri ya leo inaangazia nini katika ukurasa huu wa ndani. Ukurasa wa sita ndio utapata tahariri. Katika tahariri hii leo yasemekana Kenya isikubali shinikizo za IMF iumize raia wake. Wajua, kwa miaka mingi imeandikwa katika vitabu vya fasihi kwamba mengi ya mataifa ya Afrika yana uhuru wa bendera, kwamba ukoloni mamboleo ungalipo, kwani mataifa ya magharibi bado yanatutawala. Haya ni maudhui ambayo usipokuwa makini utabaini uhalisia wake kutokana na hali kwamba mataifa mengi ya Afrika yaligeuza wakoloni wayo kuwa marafiki na washirika wake wakuu. Mataifa yote yaliyowahi kutawaliwa kimabavu na kuwa koloni za wazungu yaliishia kukubali lugha za walowezi kama lugha rasmi za kupitishia elimu kwa vizazi vyake. Ikumbukwe kwamba lugha ni wenzo muhimu sana katika kupitisha maarifa, utamaduni pamoja na ustaarabu. Ni bayana kwamba lugha hizi zimefanya nchi kuwa na ukuruba mkubwa na zilizokuwa koloni zake. Wengi wa Afrika walishasahau maovu yaliyofanyiwa mababu zao na walowezi. Siku hizi tunapata mavazi, Elimu na bidhaa mbalimbali kutoka kwa waliokuwa walowezi wetu. Tatizo la utegemezi huo ni kwamba imekuwa vigumu kwetu kukata mikatale na maengi ya mataifa hayo ya magharibi. Na maadamu wazungu wanalijua hili, wamebuni mpango kabambe wa kuendelea kututawala kupitia kwa mlango wa nyuma. Hii ndiyo sababu haikushangaza siku ya Jumanne kusikia shirika la fedha la kimataifa la fedha duniani IMF likimlaumu Rais William Ruto kwa kosa la kukiuka mkataba nao na badala yake kuanza kutoa ruzuku katika bei ya bidhaa fulani fulani. Itakumbukwa mpendwa msikilizaji, kwamba Rais Ruto alipoingia mamlakani alifutilia mbali mpango wa serikali ya mtangulizi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutoa ruzuku katika bei ya bidhaa za kimsingi kama njia mojawapo ya kupunguzia mzigo raia. Rais Ruto badala yake aliapa kwamba mpango wake ungelenga kuwasaidia wakulima kuzalisha chakula kingi na hivyo basi kukabili uhaba wa chakula kama sehemu ya kukabiliana na gharama ya juu ya maisha. Hata hivyo, Rais alisahau kwamba gharama ya juu ya maisha haichangiwi tu na gharama ya juu ya vyakula. Ughali wa bidhaa nyingi unatokana na kuporomoka kwa thamani ya pesa ya Kenya, hatua ambayo kwa kiwango kikubwa imeongeza bei ya mafuta nchini. Baada ya kubaini hili, Rais William Ruto alirejelea mpango wa mtangulizi wake kuanza kutoa ruzuku kwa bei ya mafuta ili kumpa Mkenya afueni. Inashangaza kwamba hatua hii imekera IMF ambayo imekosoa vikali rais. Ni katika mantiki hii ambapo tunamsihi rais apuuze wito huu ambapo lengo lake ni kutaka Wakenya waendelee kuumia. Kenya ni taifa huru. Hiyo mpendwa msikilizaji, ndio tahariri. Tahariri ya leo imeangazia mambo muhimu, na kulingana na kichwa cha tahariri hii, Kenya isikubali shinikizo za IMF iumize raia wake. Na katika ukurasa wa 8 ni habari za kimataifa. Amerika yamtaka Tshisekedi ashughulikie vilio kuhusu kura. Na katika huu ukurasa, Trump pazuri kuonana na Biden uchaguzi ujao, aibuka bingwa tena katika mchujo wa katika nchi yake, hali inayomweka pazuri kwa kivumbi cha Novemba. Hivyo basi watachuana na Rais Biden. Tukamilisha awamu hii kwa kuangazia habari za spoti. Yasemekana mashabiki wataka uga wa Mbaraki upishe mechi ya Machi tarehe 9 na shilingi milioni 15 kuwaniwa mbio za nyika Sirikwa Classic. Na katika ukurasa huu yasemekana 16 waanza mazoezi ya mpira wa vikapu. Wachezaji 16 wa timu ya taifa ya wanaume ya mpira wa vikapu wameanza mazoezi kujiandaa kwa mashindano ya kufuzu ya FIBA Africa yatakayofanyika Tunisia mwezi ujao. Na KDF Imani watatoa ligi kuu msimu huu. Na hatimaye katika ukurasa wa mwisho kabisa, habari ambayo imepewa kipaumbele ni kuhusu Cameroon, ni kuhusu AFCON, kuhusu Cameroon, Angola zafuzu, Algeria nje. AFCON, Algeria ndo angalau imeondolewa katika kinyang'anyiro hichi. Yasemekana kocha wa Cameroon Rigobert Song amekiri vijana wake walivurugwa vilivyo na Gambia licha ya kushinda mechi hiyo ya kufuzu kwa raundi ya 16 bora Jumanne usiku ugani Stade de Katika mchezo huo wa mwisho katika kundi cha kwenye fainali za AFCON zinazoendelea nchini, mabingwa hao mara tano maarufu kama Simba wasioshindika walitoka nyuma na kushinda 3-2. Toko Ekambi, Gomez Oba na Christopher Wooh walifunga washindi mabao hayo dakika za 56, 87 na vilevile 91, wakati mabao ya Gambia yakipatikana kupitia kwa Jalo na dakika ya 72 na 85. Kwa ushindi huo, Cameroon watakutana na Nigeria Jumamosi katika pambano la 16 bora ugani Felix Boigny mjini Abidjan. Licha ya kuwa katika nafasi za chini 126 kwenye viwango vya kimataifa vya FIFA, Gambia walikuwa kila mahali uwanjani humo na walistahili kushinda kwa mabao mengi. Cameroon vilevile walipoteza nafasi kadhaa haswa katika kipindi cha pili, ikiwemo kombora la George Kevin lililopiga mwamba wa goli na kutoka nje. Wakati huo Ghana imemfuta kazi kocha Chris Hughton baada ya timu hiyo kubanduliwa katika hatua ya makundi. Timu hiyo maarufu kama Black Stars ilimaliza kwa pointi 2 katika kundi B kufuatia kutoka sare 2-2 na Misri pamoja na Msumbiji baada ya hapo awali kulazwa 2-1 na Cape Verde. Hughton aliteuliwa mnamo Februari mwaka uliopita kama mshauri wa kamati ya kiufundi wa soka nchini Gambia, nchini Ghana kunradhi, lakini shirikisho la soka nchini humo limeamua kuagana naye kufuatia matokeo hayo duni. Alichukua nafasi ya Otto Addo aliyejiuzulu baada ya timu hiyo kuandikisha matokeo duni wakati wa fainali za kombe la dunia nchini Qatar ilikomaliza katika nafasi ya mwisho kwenye kundi G. Sasa mpira msikilizaji, Cameroon, Angola za fuzu. Angola za fuzu, Ghana, Algeria nje. Algeria nje bila shaka ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mwisho kabisa. Na Blues ndani ya fainali. Ni habari za michezo ambazo zimepewa kipaumbele katika huu ukurasa wa mwisho. Na washukuru nyote kwa kujumuika nami kuanzia mwanzo hadi sasa tamati. Ninatuna saha kwa mashabiki wa soka, msiweke soka rohoni kwa sababu mpira udunda, haujui nani atashinda, na asiyekubali kushindwa si mshindani. Zidi kujumuika nasi muda usio mrefu tutaingia katika awamu ya pili ya Dau la Iqra.
Pembe Flour Mills Limited, the manufacturers of high-quality maize, home baking flour and animal feeds. Pembe Flour Mills has two branches in Nairobi's industrial area, namely Pembe Flour and Feed Mills, Lungalunga Road, and Pembe Flour Mills, Suma Bay Road, Industrial Area, Nairobi. We also have a godown in Nakuru, near KFA. Other branches in East Africa include Pembe Flour Mills Limited, Kange Industrial Area, Korogwe Road, Tanga, Tanzania, Bajabir Millers Limited, Plot Number 1, 5th Street Industrial Area, Kampala, Uganda, Pembe Flour Mills Limited, Biyumba Bishumbi, Northern Province.